Hapa ni kanisa la Shilo PCGT ambapo uzinduzi unafanyika wa albamu ya audio, na hawa hapa ambao wako mahali hapa ni wanakwaya ambao wanafanya uzinduzi huu, lakini pia nitaongea na baadhi ya wana revival ambao wako katika maeneo haya. Ndugu mtazamaji ambao unatufuatilia kwenye mitandao, hawa ni wana revival ambao wamekuwa maeneo haya, na hivi punde kipindi kitaanza cha uzinduzi wa album, lakini nitaongea na baadhi ya watu ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima.
Ni njema sana, habari ya
Unajisikiaje kuzindua albamu ya audio siku ya leo?
Kiukweli najisikia furaha sana, najisikia vizuri kuzindua hii albamu kwa sababu tulitarajia kwa muda mrefu, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu hatimaye siku ya leo imewadia.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Na kwa nini leo mnafanya uzinduzi wa albamu ya audio? Mmekusudia kulenga nini?
Tunafanya uzinduzi wa albamu ya audio, tumekusudia baada ya uzinduzi huu tunahitaji kuanza maandalizi ya shooting ya nyimbo zetu kwa sababu hazionekani bado, zipo katika santuri ya sauti. Tunahitaji kuzipeleka nyimbo zetu katika santuri mwonekano. Namna hiyo.
Asante sana. Na hapa ni katibu wa kamati, lakini pia tunao wengine mahali hapa ambapo nitazungumza nao hapa. Huyu ni mwenyekiti wa Revival Choir. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Habari ya uzima.
Habari ni nzuri, tunamshukuru Mungu na
Amina, amina. Mimi nafurahi kwa uzinduzi ambao mnafanya hivi leo, lakini pia ninapenda nifahamu kwamba kwa nini mmeamua kuzindua albamu ya audio kwa mara ya kwanza ya kanisa la Shilo.
Tumeamua kuzindua kwaya albamu ya Revival Shilo kwa awamu ya kwanza kwanza. Tunamshukuru Mungu kufikia hatua hiyo, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuzindua kwaya yetu. Pia tumeona ni vizuri tuzindue leo iwe rasmi kwa ajili na sisi tupate kutambulika kwamba ipo kwaya ya Shilo Revival inatenda kazi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Tunatamani audio, ukiwa ndugu mteja yoyote, ukipata ile audio ya kwaya, ukizikuta zile nyimbo zake, utapokea uponyaji.
Ndio.
Tumeamua kuhubiri Injili kwa kupitia uimbaji.
Ndio.
Ili neno la Mungu lihubiriwe kokote kwa kupitia uimbaji.
Amina mwenyekiti, lakini pia nina swali lingine la kukuuliza, na kama mwenyekiti wewe mmepanga au mnakusudia, mna malengo gani ambayo mmefanya uzinduzi wa, yaani mna malengo gani kwa
Malengo yetu makubwa, tunatamani leo kuzindua ili tutakapofanikiwa uzinduzi wa leo wa audio, tunatarajia kuanza shooting.
Ndio.
Tutakapokuwa kwenye shooting hapo, uzinduzi wa leo utatufanikisha kwenda kwenye shooting ya viwango visivyokuwa vya kawaida.
Ndio.
Ili watu wengi wao wanatuangalia, iwe mtandaoni, iwe kwa njia ya ITV, kwa njia nyingi za televisheni. Kwa hiyo tumeamua kuzindua kwa namna hiyo, ili Mungu ahubiriwe sehemu kwa njia ya audio, kwa njia ya television pia.
Asante sana mwenyekiti, nakushukuru. Lakini pia bado ninaendelea na wanakwaya ambao wako mahali hapa, na hawa ni wanakwaya ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima.
Salama
Wewe ni mwanakwaya wa Revival.
kabisa.
Mmejipanga nini siku ya leo?
Tumejipanga kuzindua albamu kubwa zaidi Afrika. Yaani albamu ya audio inamtukuza Mungu zaidi, kubwa zaidi, tuseme ulimwengu mzima sijai kuona albamu kama hii. Kwa hiyo ningependa waingie waiangalie Revival Shilo.
Okay.
Tumejipanga kuzindua albamu kubwa kuliko zote zaidi kabisa.
Sawa. Okay. Na unafurahi siku ya leo?
Yaani nimefurahi mpaka kupitiliza mzee.
Hao ni wanakwaya Revival, naendelea kuongea nao. Hao ni wanakwaya Revival. Bwana Yesu asifiwe.
Waulize watoto wa kike.
Amina za uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Wewe ni mwanakwaya wa Revival.
Mimi mwanakwaya Revival.
Naona una furaha.
Nina furaha sana.
Kwa nini una furaha?
Nina furaha kwa sababu ni siku njema leo ambayo imependeza machoni pa Mungu.
Ni siku njema. Sawa sawa. Na una malengo gani wewe kufurahia siku ya leo, kuzindua kwa mara ya kwanza Shilo inazindua audio ya kwa mara ya kwanza? Wewe unaonaje siku ya leo?
Kwanza binafsi nina furaha sana moyoni mwangu. Nina furaha kubwa sana. Kwanza ni jambo la kumtukuza Mungu kwa hatua tuliyopiga kama wana Shilo Revival. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia na kumtukuza na kumpa sifa zake zote.
Asante sana, nikushukuru.
Lakini pia bado niko na wanakwaya Revival. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya Revival. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Baba za uzima.
Salama tu, habari za uzima?
Njema tu.
Naona una furaha.
Na furaha. Na furaha sana.
Nini
Hii siku ya leo nilikuwa naitamani ifike.
Ndio.
Leo imefika.
Naona mgeni rasmi anaingia. Naona mgeni rasmi
Mgeni rasmi anaingia.
Ndio.
Akatutolee maokoto.
Sawa sawa, mna furaha sana.
Tuna furaha sana kuzindua leo audio.
Ndio. Kwa mara ya kwanza, yani Shilo Revival, Shilo inazindua audio kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Tunataka tuzindue audio. Tunakuja kuzindua kurekodi video mwezi huu wa 12.
Ndio.
Mungu akitubariki siku ya leo tutazindua audio.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Lakini pia nina swali moja tu. Na naona una furaha sana, una furaha sana.
Sana, nina furaha sana.
Lakini sasa na baada ya kufanya shooting, nyie mna malengo gani kuboresha zaidi kwenye shooting?
Malengo yetu ni kusongesha kazi ya Mungu iendelee mbele. Sisi tunahubiri kwa njia ya uimbaji, ndo tunahubiri. Kwa hiyo tunapoimba tunahubiri watu kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Malengo yetu kwaya yetu isonge mbele.
Asante sana mwenyekiti. Mungu akubariki sana. Naona maelekezo yanatolewa kama mkapange kwenye foleni pale ili tuanze kuingia. Lakini niko pamoja na mwanadada mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona una furaha.
Sana.
Una furaha sana.
Sana.
Nini kinakuhamasisha leo uwe na furaha?
Kuzindua albamu kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Audio.
Aise.
Sana sana.
Sana.
Namshukuru Mungu aliye mbinguni.
Asante sana.
Amina.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji, nilikuwa na hoja.